Mama, hayo hali endeleaje?
Jambo kidogo, nashukuru, si kama ilivyokuwa.
Usijali mama, utapoa. Wewe si wa kwanza kuumwa na ni maradhi tu hayo, lakini atatoka.
Haya, ndugu ya Madewe yu wapi?
Madewe pengine yu ukumbini hapo sasa hivi. Basi acha nikamwambie.
Basi kamwambie kwa hiyo angalau tuonane, maana toka asubuhi hajaniona, hajanitizama humu ndani.
Haya, sawa. Bwana we, mama aumwa. Na we tokea asubuhi kunkaa hapa, hujenda ndani hata kumtizama. Kutoka tu chumbani kwako kunkuja kaa hapa. Kwa hiyo akwambia ukamtizame mara moja. Na isitoshe, watakiwa uende kule umtizame, tujue tutafanyaje.
Mie sitaki mambo yako ya kijinga. Sasa akiumwa si aumwa mwenyewe? Ina maana mie niache kazi niondoke hapa, nende nikamuone wewe mama yako, ambaye mama yetu sote. Sasa kama aumwa wewe so upo shughulikie.
Sasa Madewe, wewe una kazi gani hapo? Wewe wachati tu hapo. Eh? Kwenda mara moja tu ndani, si kama enda hospitali hivyo. Wenda ndani mara moja nda ntizama, ili aridhike roho yake tu na yeye.
Sitaki jamani. He? Kwani lazima?
Haya, sawa.
Nakera haswa. Tokinkuta kantulia naye. Yuwaja tu nyoko, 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 nyoko. Sitaki.
Haya, sawa, usitake. Kaa, unajua eti we humsamini yule we. Ingekuwa kama wamsamini hasa yule, kama unavyothamini hizo SMS zako unazotuma, usingefanya jeuri hiyo. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ha.
Salama.
Salama lake.
Nashukuru Mungu.
Naona munka kama jogoo ya kisakunde muno kwa mwataka pigana. Hakuna nani?
Hakuna chochote.
Haya.
Unaitwa wapi?
Mwanangu, hiyo naitwa hapo Songo Mbinguni.
Haya.
Haya, sasa. Mesharudi vyangu shamba. Je, hali ya mama yenu mwaiona vipi kwanza hapa?
Mama hajambo, hiyo hiyo hujambo ya mgonjwa. Tunashukuru Mungu yupo.
Sasa basi lililopo jengine ni hili. Mie hapa nilipo leo sina hata shilingi. Halafu jengine mukatafute muhogo. Sina hata mia, peni moja leo sinayo wanangu. Nazi hiyo hapo nakwenda yokota shamba, alhamdulillahi rabbil alamina. Kang'weni muhogo je tupate kupika.
Sasa tukang'we muhogo wapi?
Bondeni zini, kwani ule muhogo wa pale majiweni ushapea?
Ushapea ule.
Basi kama ushapea, kang'weni ule pale.
Basi haya, Madeo. Tukang'we muhogo.
Mie kwa kwenda kung'oa hogo, so sendi. Sendi popote.
Hwendi ng'oa muhogo. Sasa kama hwendi ng'oa muhogo, utakula nini? Na baba kashasema leo hana kitu.
Nasi we nacho, hakwani kantumwa atulee sie.
Da! Ama kweli watoto wengine wapumbavu, wajinga. Mwanangu, naambia mukang'we muhogo, wanaambia hwendi ng'oa muhogo, watena wanijibu hivi hivi.
Mie sendi, nshasema sendi, wala sendi popote. Shati yako maso sendi.
Ah?
Sendi popote.
Tena wanijibu hivi hivi.
Hapa kwa nani?
Yule si mtoto. Yule sijui ta huyo babaye alifanyaje mpaka akampata mtoto yule. Kea.
Naam.
Sasa wanaambia vipi? Mwenzo kashakataa, na wasemaje?
Ba mie kwa kweli, kwa peke yangu na misendi. Ehe.
Kwa sababu baa kule bondeni ni mbali. Isitoshe mie peke yangu muhogo siuwezi. Wanijua, bora we fanya mambo yako mengineyo yote ili kipande kijio tule basi.
Basi sawa, kwa vile ye kankataa yule, maana nakusudia mwende wawili lakini hajataka. Basi nawe haina shida. Basi utabaki nyumbani, mimi nitafanya maarifa mengine kwa sababu ndo kama hivyo.
Haya, kantizame mama huko ndani kwanza.
Haya. Nakwambia mtihani huu. Kuwa na watoto kama nyie temu nyingine bora hata mtu iwe haezaliwa.
We vumilia tu, ndo mambo.
Vumilia we. Lakini nakwambia wachoka.
Mwanangu Madewe, msogezea yale maji.
Ina maana pale wewe huwezi kusogea? Ukaenda ukachukua maji ukanywa?
Mwanangu siwezi, naumwa.
Na nyinyi mkishapata maradhi kidogo mwajidekeza. Hamfanyi ngavi zoezi. Kujitahidi hapo ukaenda ukachukua pale ukanywa mara moja.
Mwanangu nakwambia tena siwezi, kama naweza nisingekuambia.
Na mie sendi.
Mwanangu sio hivyo, mama yako naumwa.
Na uumwe. Lakini mie sendi, msubiri mwanao kipenzi.
Mwanangu we. Wanaambia hivyo hivyo.
Mwambie hivyo hivyo.
Mwanangu vibaya hivyo. Mbona mtoto wewe usikize ukiambiwa wewe.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Haya, mwendeleaje?
Hatujambo kidogo mwanangu, twashukuru. Na salama huko tokako?
Au kuna shukuru Mungu mpaka sasa hivi ni kwema. Madewe.
Hebu mwanangu sogezea hayo maji, maana namtuma ndugu yako hapa nakwambia, anaambia nkusogezee mwanangu kipenzi. Sogezea mwanangu.
Kwa hiyo maji ya hapa basi kanshindwa kukuletea?
Mwanangu.
Madewe sivyo hivyo. Maji ya hapa karibu basi kumsogezea tu mara moja kwa ntilia akanywa.
Mwanangu we, huyo ni mtoto mkorofi kweli kweli huyo.
Haya, nyanyuka basi kidogo.
Haya mwanangu, ndio kidogo.
Jitahidi tu hivyo hivyo. Madewe sivyo hivyo. Huyu ni mzee wetu po. Wewe ndamwacha mama hapa basi kumpa maji tu ashindwa.
Huyo mwanangu si mtoto huyo.
Haya, ndivyo.
Huyo kisirani tu huyo. Mtu atakatizamwe tu.
Madewe unavyofanya sio uzuri. Hakuna mama mwingine. Mama nipo.
Empisha we hapa mwenyewe. Sasa yeye mbona haweza kuyachukua hayo maji?
Ehe.
Hata kama
Haya, mzee. Naona mkamalumbana.
ni Madewe.
Ha?
Eti kanaambiwa mama hapa achukue maji hapa, ampe tu hapa, amsogeze, kanshindwa.
Madewe, mwanangu, dunia itakupiga. Maana kila tukufundishapo waona sivyo. Mewa ni dharau sana kwa sababu ni babayo wa kambu. Lakini lau kama huyo babako ingekuwepo kwa hali ulionayo wewe Madewe na mwendo ulionao, basi naamini ungekuwa kushamuondosha zamani duniani.
Nisikiliza wenze tobo. We kwanza hu babangu. Babangu mie tangu siku ambayo wanizaa na mama yangu huyu hawajanihangaisha hapo kama unavyotuhangaisha wewe. Na pia nikwambie, kwa hii dunia sioni wa kunipiga mie. Mie ndo steering wa mchezo hii dunia. Hakuna hata mtu mmoja atakayetokea atanipiga mie. Munisikia? Mie ndiye nitakayemaliza steering. Kwa hiyo mwajisumbua bure na msijihangaishe tena, sitaki zogo zogo mie. Pishani niwache hapa.
Kwa hiyo hivi wewe waona hii dunia kama kunaiweza?
Empisha we hapa, dunia imeshaiweza.
Ha?
Nakwambia.
Haya baba, hewa Allah baba.
Empisha we hapa.
Usihadaliwe dunia.
Hebu niacha we.
Ha? Inshallah dunia itakufunza.
Baba, we mwache yule.
Na
Wakati ajita steering wa dunia, basi ajue kuna na adui wa dunia. Atakutana na mbabe mwenziwe yule, atampiga, alafu aje hapa hapa. Mwache. So ajita mbabe wa dunia. Adui wa dunia atamuonesha. Au sivyo?
ndivyo, lakini nakwambia mwanangu, kea Mtoto ni hatari ashadu minal katilu. Maana hekuwa mtoto sasa kankuwa kokoto. Lakini tuachane nayo. Hii dunia ipo na walimwengu wapo. Yes asema ni steri wa mchezo wa dunia. Basi atakuja pata adui wa Kihindi au adui wa dunia.
Ehe, tulia hapo hapo. Ukikimbia na kupiga panga. Mbuzi wangu enda naye wapi? Eh? Nakwambia wewe, mbuzi wangu enda naye wapi? Eti.
Mie huyu ulikuwa nampinzua.
Wampinzua mweka juu ya bega? Eh? Wampinzua haja kwa mweka juu ya bega?
Tusipigane kijinga.
Tusipigane vipi? Nataka kupiga hasa. Waniibia mbuzi wangu hapa baba.
Unipige.
Mpumbavu wewe, eh? Yayuka. Yayuka. Waniibia mbuzi wangu hapa tusipigane? Eh? Wajifanya njuba kuzungumza? Eti. Wajifanya njuba kuzungumza? Waniibia mbuzi wangu hapa tusipigane kijinga.
Sasa ndio unipige.
Nakupiga. Nataka kupiga panga moja tu. Mtolea jeuri. Shenzi wewe. Niangalie vile. Shenzi wewe, we kimbia. Mimi nikitaka nikuvunje. Lakini Mwenyezi Mungu aninijalie imani. Iko siku nitakukamata tena. Mshenzi we. Jitu mijizi tu. Natufanyia mambo yalikuwa hayana maana.
Haya. Keya.
Naam.
Naona mdogo simuoni Madewe kanaelekea wapi?
Baba huyu Madewe amjua kawaida yake. Akitoka hapa haingii mpaka saa 12.
Mtoto nakwambia ataniua yule. Maana kila unalomwambia yeye akuona au mdogo hasikii. Sasa mwanangu, wewe unaje yule nduguyo hapa tukamhamisha?
Sasa baada kamuhamisha mwanao. Halafu kumbuka kwa baba wewe baba akambutuvu. Na hii nyumbani yetu. Ushaona? Kwa hiyo ukimuondosha yule sidhani kama atakubali kwa maneno hayo. Wewe cha kufanya ni kufanya mbinu huyu abadilike tu basi.
Hanta kamfanyia vipi? Na ukiangalia mtu wenyewe kila unalomwambia hasikii. Melo kama ingekuwa mwanangu mzazi yule.
Enkebaki na kunigunya, lakini kwa mtoto wa kambu mwanangu mekugunywa sitaki, mbora ngunywe langu kuliko kugunywa la mwenzangu.
Baba sikiliza. Wewe la kufanya yule ni kumbadilisha tu, aache zile tabia zake.
Atabadilika kweli yule? Pana kazi.
Atabadilika wakati ni binadamu, halafu wewe ni baba ni mzee, atabadilika, asibadilike vipi?
Haya.
Huyo wamuona mbabe huyo?
Naona achechea.
Ashapata mtu.
Ha?
Ashapata mbabe mwenzi yule.
Namuona.
Au badilisha mwendo.
Ehe, lakini kashapigwa yule.
Mwacha japo.
Haya mvipi bwana we, naona ache guria, kumfanya nini huko ulikotoka?
Waulizwa wewe kumfanya nini?
Sasa husikii ama hutaki?
Mimi nakwenda zangu huko bondeni, nilipofika napanda mbuyu naanguka naumia.
Mzee wangu, huyu hajaanguka mbuyu. Huyu ninampiga mie. Ninamkutia huko bondeni anibia mbuzi wangu. Ndio maana nikampiga na hivyo na kustahi wewe. Huyu mimi ndo nikatakata kwa mapanga huyu. Lakini nakustahi. Ila nakwambieni, mwambieni mwenendo. Huu mchezo anaocheza nao sio huu. Tutakuja una na wabaya. Mimi yule ndo nikata mapanga huyu. Nawaambia menda zangu. Kama yeye awaambia kanangu kwa mbuyu, msikilizeni kanangu kwa mbuyu.
Ba. Waiona kazi hiyo? Huyu bwana alisema hana mbabe wa kumpiga. Kampata mbabe huyo hapa. Na mguu mvunjwa huo.
Madewe. Mwanangu, kunkosani niwe hapa nyumbani. Kila ninachowafundisha nyie hamunisikilizi. Mwaniona mbaba wa kambu sina maana, sijui chochote, mimi sina la kuambia nyie. Lakini mwanangu Madewe, baba wa kambu neni baba. Mie nawapenda sana wanangu. Lakini kwa tabia ulionayo wewe kunzidi leo kumpata mtu hakujua. Je, ingekuwa hakujui yule, wajua ingekufanya nini shamba? Mwanangu, sitaki mchezo kama huo. Humu sitaki mchezo kama huo wanangu, mtanitia hasara. Kushasikia? Keya.
Naam.
Sema na ndogowo. Mwambie mwendo anaokwenda nao siwo. Kuna siku ataishia gerezani ama ataishia bondeni kwa kupigwa kwa mapanga.
Sikiliza baba. Kila siku wahenga wasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Na ndio.
Nadhani guu leo lishavunjwa hili. Kampata kiumbe kashampiga na dunia ishamfunza. Mimi naona kashajielewa mwenyewe huyu.
Kama ni kuelewa kashaelewa. Hajaelewa, dunia ipo itamfunza.
Nadhani kashajifunza. Na kama bado hajajifunza, na aendelee ili dunia imfunze zaidi. Au sivyo baba? Ushajifunza? Mguu.
Kwanza mie ba niseme.
Aha.
Kuanzia leo sifanyi tena ubabe wowote. Nasema mbele yenu, mbele ya babangu huyu, hata kama ni wakambu na weye kakaangu, mie sirejei tena, sifanyi tena ubabe wowote. Nishafunzwa leo, nakutana na mtu mashallah, kananjalia ana nguvu.
Si mbuyu?
Linipiga linka kama ilo mbuyu.
Si mbuyu? Aha, ndio kaja tuambia kama kumpigwa ni mbuyu.
Basi sawa mwanangu, mie kuhusu hilo sina tatizo.
Haya.
Mie ninalotaka kubwa mwanangu utulie. Hii siyo dunia. Hii ni mamba. Ukisikia dunia si dunia, dunia dunia ndo zile za kupimia karafuu.
Basi sikiliza.
Ushasikia?
Tukampunzisha huyu.
Haya, pita ndani.
Mbuyu ushafanya kazi. Hawa kweli. Sipigwi mie, sipigwi mie.
Ama kweli dunia hada, walimwengu shujaa, lakini huyu si shujaa, huyu mkipori.
Huyu mbedu